Tunapozungumzia continuation, maana yake let's say market ilishaga shift huko. Kwa hiyo just na make series ya higher highs and higher lows tu. So this validation and invalidation point come to be our continuation trades. Umeelewa? Lakini inapokuja kutengeneza kitu kama shift, maanake kulikuwa na series ya lower lows and lower highs, then market ikaja kuvunja last lower high, maanake ilikuja kufanya ikaja kushift trend, imeshift from the bearish kuja kwenye bullish trend.
Ndio.
Sinaeleweka?
Ndio.
Ndio.
Sasa inapo shift mara nyingi huwa inatengeneza mazingira ya aina mbili. Inaweza ikatengeneza mazingira ya inside formation, inaweza ikatengeneza mazingira ya outside formation. Sinaeleweka? Namaanisha kitu gani? Hizo inside formation na outside formation, hizo ni new area of liquidity. Ni new area of liquidity. Tunaelewana? Inside pamoja na outside formation ni new area of liquidity. So ili market shift iwe mature, lazima iwe imetengeneza inside formation au outside formation. Hata kama itakuwa aina, lakini let's make sure that price inapokuja humu ndani ita create area of liquidity, alafu ndipo tuondoke. Namaanisha kitu gani kuzungumzia inside na outside formation? Katika market structure naelezea kitu kama hiki, nikasema market inafanya kitu kama hiki, this one come to be our new structure ambayo inakuwa ndo our invalidation point. Sasa hii ndio tunaita nini? Inside formation. Sinaeleweka? Sasa market inapokuwa inatengeneza market shift, inapotengeneza series ya kitu kama hiki, let's say imetengeneza shift ya hivi, then ikatengeneza inside formation, yani new structure, yani inside structure ambayo ni inside formation, alafu ikaondoka kuja kuvunja this shift, yani ikashift the trend. Tunasema kwamba this one come to be our new area of liquidity. So tuna expect kwamba price itakuja kutap at this area, alafu ndio iende wapi?
Juu.
Ndio.
Lakini kuna some point nafikia kwamba market imeshinda kutengeneza inside formation, lakini inakuja kutengeneza outside formation. Yani inatengeneza shift point as we see, lakini ikisha shift inakuja kutengeneza outside structure, alafu ndio ina move. So manake baada ya shift this come to be our new area of liquidity. So price lazima ije hapa alafu iondoke. So what if kama market itatengeneza inside formation pamoja na outside formation? Yani ikatengeneza inside formation like this, alafu then ikaja itoka ikatengeneza outside formation, price iko hapa, itarudi wapi? Sasa hapa ina depend, je, if this inside formation tested? Je, inside formation ilikuwa mitigated? Kama hii inside formation haikuwa tested, maana yake this price itakuja kuvunja this area na kuja katika hii area kutap kuchukua liquidities alafu iende, kwa sababu price haiwezi kamanage kwenda juu pasipo kuja kuchukua hela zake ambazo iliziacha. Kwa maana yake hii ndio inakuwa hela sasa. Kwa hiyo sisi tunasubiri market irudi katika hii area alafu tunafanyaje? Tuna move on. Sasa kuna mazingira ya kuchukua trade katika this case. Mazingira hayo ni yapi? Lazima tuzungumzie kitu tunakiita directional bias. How do you mean to take the trade from the month to the H1 time frame? Unachukuaje trade from the daily to the H1, from the weekly to the H4, 30 minute and so on. So tutaenda kuangalia baada ya kuzungumzia hii concept ya nini? Concept ya shift. So napokuwa sitaki na uingia kwenye directional bias, kila mtu anashangaa shift ni kitu gani. So nataka nielezee kuhusu shift, alafu tukiingia kwenye shift sasa, tunapoingia kwenye directional bias, kila mtu anakuwa anaelewa kuhusu market shift. Tuko sawa?
Ndio.
So this is how we do. Kutokea hapo tunakuja kusema kwamba let me show you some examples of shift. Tunapozungumzia shift tunamaanisha kitu gani? So tunapokuja kuona katika this area tunakuja kuona kwamba price ilikuwa imetengeneza bullish order flow, kwa maana kwamba series ya higher highs and higher lows, higher highs and higher lows, higher highs, higher lows, but unfortunately tunakuja kuona kwamba price ikaja ku manage ku break this low. Maana kitendo cha price ku break this low, hatuta consider this candle body, no, tutakuja consider this wick rejection as a shift. Ila ingekuwa tu ni breaker kama hii ambayo tunaiona hapa like this, maana this is just a normal breaker, si ndio? Kwamba this is just a normal breaker, lakini inapotokea kitu kama hiki, maana hii ni shift trend. Kwa mjue kutofautisha kati ya market shift pamoja na market structure break. I hope nimeeleweka, si ndio?
Ndio.
Sasa hizo concept za inside formation pamoja na outside formation zinatokea wapi? Ukiangalia structure ya GBP USD, cha kwanza alitengeneza shift, akaenda akatengeneza ka inside structure, akaenda akatengeneza outside structure, alafu akaja kuvunja. So which one inakuja kuwa ni valid area baada ya hii shift kutokea? Sasa hii ina depend. Tukiangalia hapa tunagundua kwamba the moment tunachukua trade kutokea sell hapa, tunagundua kwamba hii price wakati inatengeneza this inside formation, price ilishakuja huu mkia huu, manake ulikuja kuchukua liquidity katika this inside formation, alafu ikaja kutengeneza new area of liquidity ambao ni this inside I mean outside nini formation. Si naeleweka hapo?
Ndio.
Or this one come to be our new area of liquidity. Kwa hiyo ina depend wakati umekutana na structure gani. Huenda wewe haukiona hii structure ambayo inaonekana hapa, uliona tu hiki kitu. Let's say hapa uliona tu baada ya shift kutokea, sorry. Unasemaje baba? Tuko sawa?
Ndio.
So manake baada ya hii shift kutokea, this one ambao ni inside formation inakuja kuwa ni wa area of liquidity. That's why you come to see that price ilikuja kutap at this area alafu ika drop, lakini ilivyo drop ikaja kutengeneza outside formation tena. Kwa hiyo outside formation iliyotengenezwa imekuja kuwa our new area of liquidity kwa mara nyingine. Sio inaeleweka?
Ndio.
Naam. Sasa as I say kwamba kuna trade za aina mbili, reversal pamoja na continuation. Sasa how are you going to trade this continuation trade together with reversal trade? Kama kuna shift na kama hakuna shift. Kila trade ina base from the monthly and the weekly perspective. Ko it depend na wewe umeona structure gani. Let's say umeona katika daily kuna kitu kama hiki. Market structure break ya kawaida tu. Una mark this as a validation and this as invalidation. Au umeona kuna shift, hiyo shift let's say ilifanya kitu kama hiki tu alafu ikavunja, hata kama haikutengeneza outside formation au inside formation. Sasa price ikishafanya kitu kama hiki, just jua kabisa, je, hii trade ambayo imetokea hapa, this structure ambayo imetokea hapa ina support kitu gani kutoka kwenye higher time frame? Je, price inarudi hapa ili iende kachukua area of liquidity ya higher time frame au ilishachukua liquidity ya higher time frame huku, so this is just a continuation to the target. Si inaeleweka?
Ndio.
Kwa sababu hauwezi ukawa una trade tu kusubiri weekly structure au monthly structure, maana yake utakuwa unakaa muda mrefu pasipo ku trade. So lazima ujue ku trade intraday. Sasa intraday unazichukua vipi? Intradays lazima ujue kuzichukua kulingana na structure za daily pamoja na H4 zinakuambia kitu gani. Je, hiyo structure ambayo inaonekana hapo katika daily au katika H4, hiyo structure inakupeleka katika area gani of liquidity au is just a continuation from the monthly or weekly? Kwa sababu unakuta ndio price ilishachukua trade huku, alafu inakuwa ni continuation tu to the target. Si naeleweka point yangu?
Ndio.
Nachanganya. Si unanielewa eh?
Ndio.
Yes, kwa hiyo nataka ujue kwamba hiyo trade ambayo unakuichukua, unachukua trade inakupeleka kwenye area gani. So is it valid to take trade katika hiyo area au sio valid to take trade? Kwa sababu unakuta mtu just anaona tu price ime validate na kuinvalidate, anakuja tu anachukua hapa, anataka achukue trade hapa afu iondoke. Vipi kija kuvunjwa? Do you have a reason kwa nini unachukua trade katika this area? So trade is all about logics. Lazima ujue kwamba anachukua trade hii kwa sababu najua this trade is just a continuation trade or this trade is just a reversal trade. So trade zinatofautiana. Sio, umenielewa? Lakini kuna namna nzuri ambayo nitaelekeza hata kama hujui direction, kuna namna nzuri nitaelekeza namna kuchukua trades hizi hata kwa kutumia daily au 4 hour time frame pasipokuwa stop out. Tuko sawa?
Ndio.
Namna hiyo ni hivi. Nianze kwanza na kuzungumzia higher time frame structures pamoja na entries kutoka katika time frames ndogo, and then nitakuja nizungumzie hizi intradays, namna ya kuzichukua na nini, ili kusudi tuwe sawa, kwa sababu siwezi nikaingia intradays wakati higher time frame structures zinakuwa zinawachanganya. So tunaweza kuchukua vipi trade za higher time frame? Kumbukeni in directional bias. Kwa hiyo tuwe makini sana. Huenda hapo kanaona baada ya wiki 3 tena session nyingine. Kwa hiyo wewe ni makini na hii session ya leo. Sio, umeelewa?
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
So at that case tunasema kwamba tunapoona market ime imetengeneza validation pamoja na invalidation point, we mean that this series higher highs and higher lows, manake hizi validation pamoja na invalidation point, hizi ndo area of liquidity. Tuko sawa? Tuko sawa?
Ndio.
Kwamba this validation pamoja na invalidation point, hizi ndo area of liquidity zetu, ikiwa na maana kwamba tunapoona price imetengeneza series ya kitu kama hiki, maanake this is validation, this is invalidation point. So we are anticipating either different bullish or different bearish kulingana na structure iliyopo wakati huo. So for this case tuna anticipate kutakuwa na different bearish. So let's say this one is a monthly time frame. Okay, tunapozungumzia directional bias maana yake ni kuweka in line zile time frame coordination zote. Maana yake monthly iwe in line na daily, iwe in line na H1. Sinaeleweka? Una coordinate monthly, una coordinate daily, afu una coordinate na H1. Yaani zote zikupe kitu kimoja. Sio day monthly na sell afu unataka daily ubuy, afu H1 usell. No, kama monthly tuna buy trade au tuna sell trade, basi hata daily tutafute sell trade na H1 itafute sell trade. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunatakiwa tu buy katika daily au katika, yani hatuwezi kuwa tunatakiwa tu take buy trade katika monthly alafu wewe katika daily unaenda kusell. Maana yake wewe unaenda kusell sehemu ya kuuza. I mean unaenda kusell sehemu ya kubuy. I mean sehemu ya kununua, si ndio? Maana yake unakuwa uko wrong. So lazima tuende kulingana na higher time frame inakwambia kitu gani. Otherwise huo unafanya counter trend. Counter trend maana yake unakuwa na unaisindikiza price to the area of liquidity. Sinaeleweka? Lakini counter trend sometimes inakuwa sio nzuri sana. Okay, ikiisha hii meeting nita host link nyingine, kwa hiyo msiwaze. Tuko sawa?
Ndio.
Ndio.
So lazima tuweke in line hizi time frames from the monthly, daily pamoja na weekly. Yani monthly tupate kitu kimoja, daily tupate kitu kimoja, H1 tupate kitu kimoja. Hatuwezi kumanage kuchukua trade katika H1 time frame kwa sababu katika H1 time frame kunakuwa na nini? Kunakuwa na I mean katika daily time frame kunakuwa na high risk kwa sababu we are retail traders, hatuwezi kutrade kwa kutumia daily time frame. So tunatakiwa tu minimize risk kidogo kwa ajili ya kuchukua hizo trade. So unapoona kuna validation point pamoja na invalidation point katika monthly time frame au katika weekly time frame, you just need to see that at this area, kwa sababu hii na hii hapa ndani ndo area of liquidity pote hapa, manake nenda katika time frame ndogo ambayo ni daily, ambayo ni coordinated yake. Sasa katika this area of liquidity tuone market imeengineer liquidity au imetengeneza flip, kwa maana kwamba failed engineering liquidity. So ukisha mark engineering liquidity ile, subiri price, maana katika daily price itakuwa inakuja kwa mtindo wa correction au liquidation. Ikishakuwa inakuja like this, subiri price itap katika ile area. Ikitap katika ile area, wewe usichukue maamuzi katika daily kwa sababu hauna uwezo huo wa kutrade daily. So ikisha tap katika daily, just go directly to the 1 hour time frame. Ikisha tap tu, nenda katika 1 hour time frame, subiri engineer liquidity tena, alafu ndo uingie. Naeleweka?
Ndio.
Ndio.
Narudia tena.
Mimi bado sijakuelewa hapo. Bado sijakuelewa hapo.
Nilijua mzee, usiwaze, narudia. So nimesema kwamba mzee Renatus alisikia? Renatus.
Hapo nakusikia.
Okay. Nasema kwamba unapoona kuna validation point na invalidation point, first of all lazima tutafute area of liquidity katika higher time frame. Maana yake tunatafuta validation pamoja na invalidation point.
So market ikishafanikiwa kufanya kitu kama hiki, manake this is just a continuation trade. Tunachukua continuation trade tu. So ikishatokea kitu kama hiki, tunategemea different bullish. So katika hii area ukisha mark this is validation point and this is invalidation point, unaenda katika daily time frame, angalia engineering liquidity within this area. Unanielewa?
Ndio.
Ikisharudi katika, subiri market irudi katika ile area pale ambayo ni engineering liquidity au ni flip area, itategemea sasa unaona kitu gani. Ikisha kuja pale within the area, ikisha tap tu, wewe usiingie hapo. Nenda kaweke in line mpaka H1 yenyewe ikubali ndio unaingia. Kwa katika H1 ikisha tap katika H1 usubiri tena engineer liquidity ndio uingie. Tuko sawa?
Ndio.
Hii ina maana gani? Naonesha trade hapa moja ya hii ya continuation. Naonesha trade ya continuation, nitakuja tuonyeshe trade ya reversal. So tukianza trade ya continuation ilikuwa ni Euro USD. Eight. Ile trade ya Euro USD. Ile ya continuation. Yes, Euro USD bwana. Yes, Euro USD from the monthly, I guess. Yes, hii hapa. Okay, mnaona kuna hii trade hapa. Sijui kila mtu anaona.
Naona eh.
Ah, mtandao uko chini sana. Tunaona hapa.
Yaani mm.
Tuko sawa?
Eh, tunaona.
Ndio.
Yes, so maana yake this one ilikuwa ni validation alafu hii ilikuwa ni invalidation point, si ndio?
Ndio.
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 Eh?
Ndio, ndio.
Yes, kwa hapa maana yake tukienda katika daily tutakuja kuona kwamba price ina make series ya correction, si ndio? Katika daily. Correction mpaka wapi sasa? Mpaka kwenye area of liquidity ambao ni hapa na hapa. Kwa hapa inatakiwa tuone market imefanikiwa kuengineer liquidity katika daily. Kwa tukienda katika daily sasa, you see this correction move. Tunaiona hiyo correction move.
Ndio.
Eh.
Yes, kwa maana yake price kwa tengeneza lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, kitu kama hicho.
Ah.
Sasa ikiwa nafanya kitu kama hicho, sisi tunakuja kumark huku ni ile engineering liquidity yetu. So katika area of liquidity, engineering liquidity ni ipi? Maana yake ilikuwa ni hii. Si ndio?
Ndio.
So kama ilikuwa hii ndio engineering liquidity, we just wait price itap. Ikisha tap tu, tunaenda katika H1 tunasubiri price engineer liquidity. Kwa hapa imesha tap, tunaenda katika H1 angalia pana kitu gani. Bahati mbaya sijalipia nani yangu, so nitalipia alafu. Wapi? Umeona hapa? Baada ya price kutap tu, baada ya price kutap tu katika daily engineering liquidity, ikaja ika engineer liquidity tena katika H1 time frame. So this is just what we were waiting for. Kwa baada ya price kuengineer hapa sasa, sisi tunakuja ku take trade katika hii area. So manake daily from the monthly tumeona bullish, daily imekuja kusupport na pia 1 hour imekuja kusupport the same thing. Kwa tayari tumeshaweka in line daily, monthly, daily pamoja na H1. Are we together?
Yes.
Nimeeleweka?
Eleweka mzee.
Hivyo ndo namna ambavyo huwa tunachukua hizi trade. So ukiwa unafuata sheria hizi, maanake unaweza ikachukua hata miezi 3 hujala stop loss kwa sababu unafuata sheria. Ila ukiwa na tabia ya kuforce trade utakuwa unakula stop loss kila inapoitwa leo. Labda unataka uchukue trade katika hii area hapa. Who knows kwamba price itakuja kutap katika hiyo area of liquidity alafu ikaondoka. Wewe unajuaje kama price itakuja kutap katika ile eneo? Yani ndio ime validate and this one come to be our area of liquidity. Ndio katika H1 kaenda ameengineer liquidity sawa. Je, unapata confidence ipi ya wewe kuchukua trade katika this area? Unajuaje kama price itakuja hapa itatap na kuondoka? Confidence hiyo unaitoa wapi? Are you market maker? No. Sasa unapata confidence wapi ya kufanya kitu kama hicho? Kwa kumbe unakuja kugundua kwamba lazima nipate confluence nyingine tena. Confluence hiyo ni ipi? Lazima niweke in line time frame zote tatu, yaani kuanzia constant, situation 1 pamoja na situation 2. Yaani tukianzia monthly is constant, Daily is situation 1 na H1 is situation 2. Hauwezi kutake trade kwa kuanzia monthly na daily tu. You are wrong. Tuko sawa?
Ndio.
Ndio.
Hauwezi kuchukua trade kwa kuanzia monthly pamoja na daily peke yake. You are wrong. Lazima tupate confluence to the smaller time frame, ambayo hiyo inakuwa ndo maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo tunafanya maamuzi mpaka tuna time frame zote zimekuwa in line. Kwa sababu sometimes unakuja kuona ndio katika monthly time frame price ndio imekuja imetengeneza validation, invalidation, ndio hata kama ili shift, lakini mbona price sometimes inakuja kuvunja? Maana yake nini? Maana yake hatukupata maamuzi katika time frames ndogo, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Maana yake hata hizi shift ambazo zinatokea, shift ambazo zinatokea za hivi, maana yake kuna mtu inapotokea, let's say inapotokea shift ya hivi, maana yake kuna mtu anategemea kutake sell trade hapa baada ya kuona validation point na hii invalidation point, akategemea kutake sell trade hapa, lakini akatolewa. Maana yake nini? Maana yake huyu akuweka inline time frames zote, yani akuweka hapakuwa na bias, hapakuwa na maamuzi sahihi kuanzia monthly, daily pamoja na H1. Huenda monthly na daily zilikubali, lakini H1 alikataa. So kama H1 kakataa, unaforce vipi? Lazima tuweke time frame zote ziwe in line tuweze kuchukua trade.